Na mtazamaji, tuko moja kwa moja na Mikoi Almando Kisugu, shabiki maarufu wa Simba Sports Club. Tumekuja kuzungumza kuelekea Kariakoo Derby, Yanga dhidi ya Simba Sports Club siku ya tarehe 8 ambayo ni Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1:15 katika mwezi wa Ramadhani. Wamemaliza na Coast, mtani kamaliza na Pamba. Tuanze kuzungumzia michezo miwili hii. Tunaanza na mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba baada ya Simba kushinda goli 3-0. Mukwala anaweka hat-trick ya kwanza ambayo haina penalti, haina chochote, haina red card. Nyinyi kama mashabiki wa Simba mlijivunia kiasi gani? Nini alamu gani kwa watani wenu kuelekea katika mchezo wa dabi?
Kwanza mtaje vile ambavyo anavyostahili kumtaja. Bado hujamtendea haki kumtaja Mukwala. Mukwala unapozungumzia lazima umpe heshima yake. Moja hivi sasa katika mastreka bora kabisa kwenye ligi NBC, lazima mzungumzie Dese Mukwala.
Steven Dese Mukwala.
Moja katika mastreka ambao wanaaminiwa katika taifa lake la Uganda, Steven Dese Mukwala. Sasa leo unapokuja kunihoji Kisugu, unamzungumzaje Mukwala? Maana yake umtendee haki na hadhi. Unapozungumzia Dese Mukwala, Sikwala
Seka refu kuliko goli.
anakwenda kutengeneza historia kwenye ligi NBC, hati chiki anapiga bila penalty ndani yake. Unapokwenda kumzungumzia Dese Mukwala, unakwenda kumzungumzia striker ambaye aliyecheza muda mchache kuliko striker mwingine wa ligi NBC. Amecheza dakika 815 na goli 8. Dese Mukwala hana kadi ya njano. Kwa hiyo unapozungumzia Dese Mukwala, striker refu kuliko wote, lazima uzungumzie kwa tahadhari kubwa na heshima kubwa. Hazina ya timu ya Simba Sports, hazina ya timu ya taifa Uganda. Unapokwenda kuzungumzia Uganda the Clans, mwandishi vuta taswira halisia ya timu ya taifa ya Uganda, alafu kuna mtu anaitwa kutoka Simba Sports anaitwa Dese Mukwala.
Kisugu, sasa hivi mna furaha, mnamwagika na mastreka wenu.
Sisi sio leo, tumefurahi toka zamani. Ndio kwanza msemaji wetu Ahmed Ally aliwatangazia ninyi waandishi wa habari kwamba tumeleta striker refu kuliko wote, afu anafanya uwa. Akusema vipi leo mnahoji mnasema mbona mnatamba? Si kutamba, tumeanza zamani kwa Dese Mukwala kwa sababu tumejua ubora wake. Lakini kabla mashabiki hatujajua ubora wa Dese Mukwala, management ya Simba tunawapongeza, ndio waliotuletea Dese Mukwala.
Management ya Simba?
Ndio ametuletea Dese Mukwala, ndio amekwenda kufanya usajili. Maana yake viongozi wa Simba walijua umuhimu na uwezo mkubwa wa Dese, na ndio maana wakamleta Simba Sports.
Watu wengi wanasema kwamba mechi ya Coast dhidi ya Simba ni ndugu wawili ambao mnacheza kwa siku moja. Mnacheza mechi moja ambao ni ndugu wawili. Mna vinasaba. Coast na Simba wana vinasaba toka zamani.
Kasome rekodi ya Coast na Simba. Moja katika timu ambazo zilizosababisha sisi Simba kupoteza pointi katika mzunguko wa kwanza ni Coastal Union ya Tanga. Moja ya timu ambazo zilizosababisha sisi mlango wetu kufunguliwa kupoteza clean sheet ni Coast, ni mechi ya Coastal Union ya Tanga.
Goli 2-2 uwanja.
2-2 katika uwanja KMC. Udugu wa Simba na Coast unatokea wapi? Hizi ni propaganda ambazo waamuzi mlipoamua kujificha mnakataa kutaja udugu wa kweli ambao upo.
Upi huo?
Mnakataa kuzungumza mazungumzo ya kweli ambayo yapo, lakini nyinyi mmelukia tu Simba na Coast, Simba na Coast. Acheni propaganda hizi. Wewe mwandishi, Simba na Coast wanacheza ukuenjoy? Ukuona football ya kweli? Kuna viashiria, kuna udugu pale? Napata wapi Simba na Coast nasema?
Kisugu, umechangamka kweli?
Lazima nichangamke. Kilichonichangamsha mwezi huu, moja ya asali mbichi kutoka Tabora, ACM Company Limited, waletaji wa asali mbichi wanapatikana Tabora, lakini wanapatikana maeneo ya Tabata. Lakini ulipotaka asali hiyo, hata kana kwamba usipowasiliana mimi, ukiwasiliana na semaji kutoka Tabora, Mama Avi Christine Mwagara anakuweza kuletea asali ya sasa, asali mbichi ambayo ukipata mwezi huu, ukipiga futari yako, ukipiga asali, ukiamka asubuhi, mchana unakuwa kama Kisugu. Wakija waandishi wa habari, wewe unatia maneno. Simba na Coast sio ndugu.
Hapo hapo sio ndugu.
Simba na Coast sio ndugu. Simba.
Mtani wako ameua goli 3-0 dhidi ya Pamba.
Acha kuzungumzia propaganda. Acha kuzungumzia mazingaombwe, tuzungumzie mpira.
Mazingambo yapi?
Golini Alisalim, fullback Duchu, fullback nani Nouma. Huo mpira wewe unakwenda kuzungumzia nani? Nenda kamsikilize mwenyekiti wa Coast juzi analia, Mungu yupo, Mungu ataona ndio atahukumu. Mpira unamwachia Mungu. Maliza nawe hapa hapa. Watakushusha daraja hao. Wewe cheka nao tu.
Kisugu, mkishinda Kelele za GSM hazisikiki.
Nani kamtaja GSM?
Mkishinda kelele za GSM hazisikiki.
Nani kamtaja GSM?
Lakini mkipoteza, mkitoa sare, mashabiki wa Simba baadhi.
Nani kamtaja GSM? Mimi. Wewe umeniambia Pamba na Yanga ndivyo sivyo? Mimi nimesema Pamba na Yanga haikuwa mechi.
Maigizo amesema.
Pamba na Yanga sio maigizo, nimesema mazingaombwe.
Kwa nini Mazinga?
Wewe ulisoma shule ya msingi? Ulishaona mazingaombwe?
Nimeona ya budo budo la mpipa.
Umeona eh? Mtu akichana ka katasa kirusha juu pa zikimuka chini inakuwa nini hela?
Pipi au hela.
Ni kweli zile pipi?
Unakula, unapewa, unakula.
Aha. Wanangote njoni muje hapa niwaambie maisha sasa ni magumu tofauti na ya zamani wakati wa ujana wangu mimi baba yenu.
Kisugu unamaanisha nini kusema hivyo? Mechi ya Pamba na Young Africans.
Nenda kaangalie Pamba walivyolia huko. Wengine wamejiondoa, wengine wamejiuzuru kwa muda.
Wakina nani hao?
Sema na nani mie? Kisema mchana wataniona, usiku watanimulika. Niache mimi. Sikupi kodi, kaa nayo tu.
Kisugu wengine
Lala. Wengine wamejiuzuru wamekaa pembezoni. Alhamisi baba, Ijumaa sio baba, Jumamosi baba, Jumapili sio baba.
wanamzungumzia mkuu wa mkoa baada ya kuitenga timu kuelekea mchezo kati ya Young Africans, ya?
Rafiki yangu Mudi Mtabo wamemuondoa kwenye grupu la hamasa.
Kisugu bado za ndani hizo.
Kakaangu Frank Gwaluma naye wamemuondoa kwenye grupu la hamasa la Pamba.
Kisa
Kisa anaweza kutoa mawazo. Alafu Pamba ya Mwanza katoa point. Brother, Pamba inaondoka kwenye ligi ya NBC. Haki ya Mungu nakwambia.
Pamba
Inaondoka kwenye ligi ya NBC. Pamba hana ujanja wa kutafuta pointi 35 ili abaki kwenye ligi ya NBC. Watu wamepambana kuipandisha Pamba, lakini kuna watu wanapambana kuishusha Pamba.
wakina nani hao? Ndio GSM.
Pamba bye bye.
Pamba. Tuambie katika mchezo wa tarehe 8, maana maandalizi yamekuwa makubwa. Kocha amezungumza juzi kwamba Che Malone Fondoh na Musa Pinpin Camara atakuwepo katika mchezo huo. Kama mashabiki wa Simba, taarifa hii mmeipokea kiasi gani na mna furaha kiasi gani kuelekea mchezo mkubwa?
Kwanza mimi niseme, unajua nakusikieni sana waandishi. Tarehe 8, tarehe 8. Kwani tarehe 8 kuna nini?
Simba na Yanga na Simba.
Sasa mimi ngoja nikaangalia ratiba kama kweli tarehe 8 kuna Simba na Yanga ndio naweza kuja kuzungumza. Lakini tarehe 8 ninachojua mimi ni siku ya wanawake duniani.
Sawa sawa, hatukatai. Siku ya kuadhimisha wanawake duniani.
Moja, maadhimisho yanafanyika katika mkoa wa kitalii Arusha. Moja katika mikoa bora kwa sasa ni mkoa wa Arusha. Uko chini ya mkuu wa mkoa bora kabisa Paulo Makonda. Juzi nilikuwa Arusha. Sasa hivi ukifika Arusha inanukia. Ukifika Arusha inanema. Na ndio maana serikali wakaamua maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yakafanyika katika uwanja Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu, mama yetu kutoka Kizimkazi, mama kipenzi Samia Suluhu Hassan anakuwepo, mmoja wa wageni rasmi katika siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Nani kama mama? Focus ya Kisugu, mentality ya Kisugu, tarehe 8 Arusha, hususan katika siku ya wanawake duniani.
Kwa Kisugu nataka
Sikiliza shekhe, niachie mimi mic niongee, nizungumzie tarehe 8. Acha maneno para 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 para. Ya nini? Mic si ya kwangu. Si umenifuata mimi ofisini kwangu hapa. Msekwa Caring Forwarding. Si umekuja mwenyewe? Si umekuja kunioji mimi? Nipe mic nizungumzie tarehe 8 siku ya wanawake duniani. Moja, mimi najua thamani ya mama, sio mimi tu, hata msemaji wa Dar es Salaam Young Africans juzi kajenga nyumba yenye thamani zaidi ya milioni 48 kumpelekea mamake.
Pelekea.
Mwanamke mwanaume mamake. Lazima tujue thamani ya mama. Tarehe 8 ni siku ya kina wanawake duniani.
Sawa, tarehe 8 siku ya wanawake duniani, lakini kuna mchezo kati ya Yanga na Simba.
Mimi sijajiridhisha mchezo, nitarudi kwenda kuangalia kwenye timetable ya bodi ya ligi.
Au nikuoneshe ratiba hapa Kisugu?
Nikienda kugundua, nitaenda kwangu, ndo naamini ya kwenu mnatengeneza kwenye simu hizo.
Kisugu. Watu wanazungumza kwamba kufunga mara 5 mfululizo unakuwa ni tawi pia na wewe.
She, mimi ninachojua ligi ya NBC bado inaendelea.
Sawa.
Mimi ninachojua mchezo wetu na Baina inaongoza ligi bado hatujacheza.
Ndio tarehe 8 mnacheza.
Unasema wewe, mimi sitaki kukataa msemo wako unaosema, wala siutaki kubeza, lakini siku zote kila mwanadamu anatakiwa ajiridhishe. Nimesema narudi nyumbani nikitulia, mimi kwangu kuna kalenda, nitarudi kwenye kalenda ya bodi ya ligi.
Achana kwenye
Ngoja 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 nikwambie shekhe, unataka kunisemea?
Hapana.
Niache, nipe muda, kwani mimi nakufa leo? Niombee dua, kesho nitafute tuzungumzie hiyo mechi unataka kuzungumzia, lakini mpaka nijiridhishe. Je, kweli hiyo mechi ipo?
Ukiingia kwenye page ya Simba Sports Club wameposti
Wakati, nyakati na muda. Uba, mashaka yako nini?
Tuzungumzie mchezo.
Twende Shemle Abedi kwa Makonda.
Tutaenda tuzungumzie mchezo.
Jana mimi nimetoka huko, nimeacha maandalizi ya hali ya juu. Na sisi Simba tarehe 8 tunakuwa uwanja Sheikh Amri Abeid mjini Arusha kwenda kumsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya sababu kwenda kumsupport mambo anayofanya makubwa. Wewe umefika Samia Stadium Arusha? Mimi nimefika. Mama ameweka zaidi ya milioni 286, wewe unajua? Bilioni 286, unajua katika uwanja nani? Unajua mama kwamba juzi tu kupitia Wizara ya Michezo mzee wetu Kabudi na naibu yake Mwinjuma Mwana FA wameingia mkataba na kampuni moja kutoka Italy. Uwanja wa kisasa unajengwa Dodoma. Unajua hilo? Serikali imewekeza zaidi ya bilioni 350.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa Yanga na Simba.
Upi? Wakosi tumezungumzia tayari.
Sasa tuzungumzie wa Yanga na Simba.
Wa Yanga na Simba kwanza nikajiridhisha hiyo mechi ipo, inaweza kaahirishwa.
Ikaahirishwa kivipi sasa?
Kwani haiwezekani?
Inawezekana, lakini sababu zipi pesa?
Basi acha mimi nikajiridhishe. Nikijiridhisha huo mchezo upo, njoo kesho tutazungumza.
Ah, Kisugu. Mimi naamini kwamba mashabiki wengi wa Simba hamtaki kuzungumzia mchezo kwa nini?
Unatusemea. Sisi nimesema mimi kwa niaba ya mashabiki wa Simba tunaamini kwamba mchezo wetu na Dar es Salaam Young Africans wanaongoza ligi, watani wetu bado haujachezwa. Wewe mwandishi umekuja unaniambia tarehe 8.
Tarehe 8
Kuna muda mwingine mimi mwenyewe natakiwa nijiridhishe. Nimesema nitarudi nyumbani kwenda kuangalia kalenda. Nikigundua mechi iko tarehe 8 mimi nakupigia simu kesho njoo. Wewe una shida gani?
kuna shida.
Shida yako muone Dese Mukwala au muone Elie Mpanzu?
Na Ateba eti Ateba.
Moja ya kipimo kuja kuwapima watu umri.
Hapo hapo kwa mfano tarehe 8 hiyo, tarehe 8 siku ya Yanga na Simba. Yanga wachukue tahadhari kiasi gani kwa hili?
Moja kazi Mpanzu tumemleta kwenye nchi, hakikisha anasaidia timu yake kwa maana ya Simba inakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Umelisikia jina lake jipya alilopewa na msemaji?
Najua.
Volcano. Unaungana nane?
Inatokota chini.
Unaungana naye?
Sasa aseme msemaji mimi nipinge?
Kwa nataka useme kwa Elie Mpanzu Kibisawala ni Volcano.
Kwani msemaji wa Simba ametangaziwa na Simba tarehe 8 Simba tuna mechi? Wewe umewahi kumsikia anasema hivi?
Hawezi akasema mechi sio ya kwao.
Sasa kwa mimi kama unajua, watafute basi Yanga kama unajua hivi.
Mechi ya Yanga. Wewe si shabiki wa Simba, unaona kama mgeni.
Mimi naishi katika maisha ya msemaji. Mimi naishi kwa amri. Katiba ya Simba bado inanipa mamlaka kumsikiliza msemaji na uongozi wa Simba unasema nini?
Kwa hiyo tutazungumzia hii mpaka tarehe 8 ifike.
Au unasema wewe lakini. Kalinjombwe, kalinjombwe, kagulusa ninga, kalinjombwe, kagulusa ninga, we kagulusa ninga.
Kisugu unaiogopa hiyo tarehe 8?
Moja ya vilabu bora katika bara la Afrika ni Simba Sports. Na ushahidi ukiutaka nenda kamuulize msemaji wa Dar es Salaam Young Africans au nyuma mwiko Ally Kamwe. Anauthibitishia umma kwamba Simba kichaka kilichobaki wanajidaia kwa ubora wao wa saba tunakwenda kuikata. Amekikata kichaka. Unasemaje si tuogope? Tunasubiri muda, wakati utafika. Sisi sio pipo, kawaambie. Sisi sio vilima. Sisi ni pipo.
Kwa hiyo maana yake ujumbe wenu tarehe 8 nyie ni people
Unasema wewe. She, ligi ya NBC kwenye mechi zote timu zote 16. Simba na Yanga na timu nyingine lazima zicheze home and away.
and away.
Yanga tumecheza na home, bado and away. Mimi nakwenda kuitafuta hiyo tarehe. Wewe unasema tarehe 8, mimi sijaikataa, lakini mimi kama Kisugu nakwenda kuitafuta nini? Hiyo tarehe. Watazamaji, nakwenda kuitafuta tarehe. Na nikiipata tarehe nawaambia waje tuzungumze.
Jumamosi. Jumamosi Kisugu, ndio maana tarehe 8 nasema ni Jumamosi.
She, kumbe bado kumbe teknolojia ya kupima umri ipo na watu wana uwezo wa kwenda kuwapima wenzao umri.
Siku ya wanawake.
Tumeleta kipimo cha umri kwa wachezaji wa Tanzania hususan mafubeki wa kulia na wa kushoto.
Ni nani ukipima umri?
Elie Mpanzu.
Kibisawala au Volcano, sio?
Balaa hilo.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba akiwafunga mara tano mfululizo ninyi mtakuwa tawi lao.
Wache waseme bila mchezo wa maneno. 19 minutes zitakwenda kuongea. Nimeongea Kiingereza nimepatia nimekosea?
Umepatia.
Kumbe na mimi Kiingereza kimwe.
Kimo. Dakika 90 zitaenda kuongea, zitaenda kuamua.
Sitakwenda kuongea kwa yoyote yule.
Tarehe 8 hiyo.
King Faida anasema tutamfunga yoyote atakayekuja.
Atakaye mbele.
Ila hiyo tarehe 8 mimi kama Kisugu nakwenda kutoa support kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya mambo makubwa.
Tutaoja kwenye mchezo.
Mkuu wa mkoa amenipa mwaliko Arusha Makonda. Na mimi siku ya wanawake nitakwenda kumsupport mama Arusha.
Maana kwamba Kisugu naikimbia tarehe 8 utakuwa tayari.
Pote lea pote.
Kwa unakimbia tarehe 8 utakuwepo da.
Elie Mpanzu, Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Hapo ndio ndani ya Ateba, chagua wewe na Mukwala.
Sasa hapa Ateba au Dese Mukwala?
Chagua wewe nani aanze usiku ya tarehe 8.
Tumwachie aso tarehe 8. Hiyo nazungumzia hiyo na Costi. Ndio winga kachukua Mpanzu winga.
Sasa tuzungumzie tarehe 8.
Hatari hiyo.
Tarehe 8 tuzungumzie hiyo mechi ya Yanga na Simba.
Hiyo hatari. Sasa hapo Mungu akijalia heri, maombi yangu naomba kila siku kupita mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mungu akiasikia Faisal Salum siku akifanya ta 10 unatia Faisal Salum, winga una Ateba, winga una Elie Mpanzu. Alafu kwa mbali taarifa ninazo 10 anachukua Mbwana Alisa, 9 Mbwana Ally Samatta.
Wewe anakuja kustafia Bongo.
Huo ndio ubora wa timu kubwa katika bara la Afrika. Unachukua wachezaji wenye quality, wenye kusaidia timu yako kuweza kupata mafanikio.
Faisal
Sisi mafanikio yetu sasa hivi, target yetu sio Tanzania tu. Target yetu bara zima la Afrika. Kwa sababu mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika Mashariki na Kati, kidume ndio sisi. Na hakuna mwana Yanga yote nyuma mwiko anaweza kubisha. Na akibisha muulize nani anawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa? Timu gani bora katika vilabu bora katika renki ya CAF? Alafu sisi tuzungumze na vizuri udawa. Naogopa hawa.
Mpaka kuwazungumzia sasa. Sio kuogopa huko.
Kaka, kuna Jumamosi na Jumapili.
Ulisema wana Yanga wengi wanaamini kila siku ni Ijumaa, hawaamini kama kuna Jumamosi.
Arusha, siku ya wanawake duniani. Ubora wa wanawake, nenda kamuulize Mwenyezi Mungu. Baada ya kuumba pepo na kuiweka vitu vyote, alianza kuweka limao, akaweka chungwa, akaweka ndimu, akaweka embe, akaweka kila kitu katika pepo. Akamwangalia Adam, akamwona huyu Adamu atakuwa yuko sawa sawa, akamletea Hawa. Nenda kaangalia umuhimu wa Hawa. Mungu anamwambia Hawa, utazaa kwa uchungu. Hawa anamweka mtoto miezi 9 tumboni. Vipi siku ya kina mama duniani mimi nisiunge mkono? Wewe hujui uchungu wa mama?
Najua uchungu wa
Tarehe 8 Arusha kwenye jiji la Makonda.
Koda wanatukimbia. Hata kutafuta tarehe 8
Wewe unataka kumsupport mama tarehe 8?
namsupport.
Basi twende Arusha.
Kwa nikutafuta da hatakuona.
Twende. Twende Arusha. Siku ya kina mama duniani. Mbona nyinyi mnalazimisha mimi nisiende kumsupport mama? Mama amegawanyika, kina mama amegawanyika kwenye mafungu matatu. Moja mama, ndivyo? Pili mke, tatu dada, nne bibi, tano shangazi. Vipi nisiwasupport katika siku yao kina mama duniani?
Lazima wasupport.
Na kwenda Arusha.
Unaikimbia da, unaenda?
Wewe unabaki wapi? Wewe msupport mama?
Mimi kote kote nitakuwepo.
Utajigawaje sasa?
Nitaenda kule nitarudi huko.
Unajua kule saa ngapi?
Si asubuhi.
Bwana, mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa, hususan wa Arusha. Jana nilikuwa Arusha, nimeona maandalizi mazuri sana.
Alafu niliona picha moja uliposti kwenye WhatsApp yako status.
Yes.
Wamekuzunguka tu kama mfalme vile. Hiyo ndio maandalizi.
Unajua wana Arusha wameonyesha mapenzi makubwa na mimi.
Ndio maandalizi ya kuelekea tarehe 8 nini?
Na hususan wana Simba wa Arusha wameniomba sana tarehe 8 niwe Arusha. Moja kwa kisha kwenda kwa pasapoti ya kina mama, lakini pia wameniambia wana hamu wa kuniona katika hiyo sherehe katika hiyo siku.
Kisugu unaposema tarehe 8 utakuwa Arusha, shabiki sawa Yanga anasema Kisugu ameikimbia da, kisa anaogopa mchezo.
Potelea mbali, wache waseme, lakini mimi nitakuwa Arusha.
Potelea mbali.
Mimi nitakuwa Arusha kusupport baba.
Kisugu. Wote kumwangalia volcano ikiwa anapima tu umri. Live kwa macho yako.
Wewe mbona umeshika volcano?
Utaki kumwangalia ikiwa anapima tu umri.
Dese Mukwala.
Ateba.
Kulia na ngao, kushoto na mpira, mbele na magoli matatu bila penalty.
Kwani mwenye magoli matatu mwenye penalty ni nani?
Katafute. Wewe unaona unasema unayo ratiba bodi ya ligi.
Unamzungumzia baba harusi shemeji yetu.
Wewe nenda kaangalie. Nenda kaangalie. Nenda kaangalie.
Kisugu tarehe 8 hutaki kuizungumzia kabisa. Umeshaloa sasa tarehe 8 ukiona umezungumzia na Simba.
Tarehe 8 inakuwa Arusha.
Mmeloa na Simba muizungumzie tarehe 8.
Tarehe 8 Arusha. Arusha ni mji mzuri, mji uliopendeza.
Kisugu naikimbia tarehe 8 kuzungumzia.
Una mlima mrefu Arusha, mlima wa Kilimanjaro. Arusha inanukia chini ya utawala wa Makonda.
Basi mimi nikuachie kazi ambayo Kisugu kaangalia ratiba.
Nitakuwa Arusha.
Ukiona tarehe 8 ni siku gani, kuna mechi gani kati yako wewe na mpinzani wako, utanitafuta nitakuja tena.
Kwanza nishukuru sana mwandishi wa habari kwa kunielewa hili, lakini pia niwashukuru sana kwa kazi kubwa, kazi nzuri mnayoifanya. Mimi naamini kwamba mnafanya kwa ajili ya kuelewesha Watanzania kupata habari za michezo moto moto, lakini kimsingi kikubwa tuendelee kutoa support kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo kazi anazozifanya. Kikubwa niwashukuru sana waandishi. Ramadhani karimu.
Tarehe 8 kuna mchezo lakini.
Mimi nitakuwa Arusha.
Sheikh, ACM Company Limited, wauzaji ya asali mbichi kutoka Tabora.
Unaikimbia tarehe 8.
Ukipiga iftari hiyo, ukipiga daku kabla hujalala, chukua kijiko kimoja cha asali mbichi kutoka ACM Company Limited. Ukitaka nipigie misimu nitakuunganisha kuipata hiyo asali mbichi. La ukiona shida, mpigie mwanamama shupavu, msemaji asiyoteleleka, msemaji pekee wa kike aniyepambana kusema katika timu yake kutoka Tabora, Christina nani? Tafute utapata asali mbichi.
Tarehe 8 lakini.
Arusha.
Tarehe 8.
Arusha.
Tarehe 8 kuna mchezo kati ya Yanga na Simba.
Arusha. Nakwenda kumsupport mama Arusha.
Kisugu nakimbia da. Kisugu naikimbia hii mechi.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi.
Unaikimbia mechi Kisugu.
Tarehe 8 Arusha.
Kisugu mbona naikimbia hii mechi?
Tarehe 8 Arusha.
Mbona kazania harusi ya Kisugu?
Arusha kutamu shekhe. Mimi nimetoka jana tu Arusha.
Kuna mchezo kati ya Yanga na Simba tarehe 8.
Mimi nitakuwa Arusha. Kama mchezo wa Simba na Yanga, ngoja nikaangalie kwenye ratiba zangu, nitawapigia kama kweli nikijihakikisha kwamba tarehe 8 kuna mchezo wa Simba na Yanga, nitawapigia waandishi kesho tuzungumze. Wewe nitafute kesho saa 4 baada ya mimi kujiridhisha.
Hujalizisha mpaka sasa hivi Kisugu, angalia kwenye simu yako hapo.
Hapa. Ndio nimetafuta hapa, hamna. Hamna. Naiona tu.
Ingia kwenye peji ya club. Utaona ratiba zao, wamepanga mechi zao 5 3 za mwezi huu.
Basi nipe muda. Nipe muda.
Hata sasa hivi hapo unaingia unaangalia kwenye peji.
Nipe muda. Simu hamna bando. Bando hamna.
Nikupe mimi.
Hapana, mimi naogopa kutumia simu za watu, simu za vijana.
Kisugu. Shukrani sana.
Asante sana.
Poa.
Uba TV, excellence is our signature.